Mheshimiwa Naibu Spika, BASATA ni chombo cha kusaidia wasanii, lakini bahati mbaya BASATA imekuwa polisi wa wasanii. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, amekuwa kila siku akizungumza na mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni na miaka 20 kwenye music industry, najua nini kinaenda vizuri na nini kinaenda vibaya. Leo hii tuongee ukweli, BASATA hawana utaratibu wa kuwapa elimu wasanii, hawana utaratibu wa kutoa semina kwa wasanii, lakini BASATA wana utaratibu wa kufungia nyimbo za wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa watu wanatulia kucreate kitu asubuhi, mchana, afu wewe jioni unaziba, unazuia eti kwa sababu eti ya sheria ambayo msanii haijui. Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mheshimiwa Waziri, tunajua roho yako ni nzuri, naweza kutafasiri baadhi ya wafanyakazi wako, watumishi wako wana roho mbaya. Hawa vijana wanahangaika kucreate vitu, wanahangaika. Kama tunakubali kuipeleka Tanzania international level, hatusemi kwamba tunavunja utaratibu wa sheria, hatusemi kwamba tunakwenda kuvunja utamaduni wetu, lakini wewe uko bize kuwaza huyu kakoseaje umfungie. Mpe elimu, umeshindwa nini? Juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Ummy, nikimpa hii nyimbo na kiitikio chake alisikitika sana. Lakini leo hii tuko na BASATA ambao wako bize tu na kafanyaje tumfungie, kafanyaje tumfungie. Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie hii kitu. Kama tuna nia ya kukuza industry ya sanaa, tuangalie tunawezaje kuwapa elimu wasanii. Hakuna aliye juu ya sheria, Mheshimiwa Spika. Hakuna ambaye anayetaka kufanya jambo kwa ajili ya kujifurahisha yeye.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tu kumpa taarifa mtoa hoja kwamba BASATA imekuwa ikiwashika mashati vijana wa Kitanzania na kuwavuta nyuma, na ninatolea mfano msanii kama Gigy Money ni kijana ambaye alianza kusimama, lakini hawatoi elimu ya kuwasaidia wasanii bali kuwavuta nyuma. Na angalia sasa hivi Gigy Money badala ya kwenda mbele tunamuona tayari amedrop. Tunategemea BASATA iweze kuwasaidia wasanii. Asante kwa
Mheshimiwa Tale.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake naipokea kwa mikono miwili kabisa. Maana nilikuwa namwangalia nani anatoa taarifa. Maana leo nimesema atakayetoa taarifa awe na experience ya muziki kama nilionayo mimi humu ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumzia BASATA unazungumzia vitu ambavyo alhamdulillah. Niachane na BASATA, Mheshimiwa Naibu Spika.